Leo nawaletea recipe simple sana ambayo watu wengi wameiomba, na ni jinsi ya kutengeneza icing sugar nyumbani. Ni recipe simple sana na rahisi. Mahitaji itatakana uwe na sukari, unaweza tumia sukari ya brown, sukari ya white ni sawa. Mimi natengeneza tu kidogo kwa sababu sina matumizi nayo. Sukari na corn starch. Corn starch ni unga wa mahindi, lakini si ule ambao tumezoea kusongea ugali. Ukienda supermarket yoyote ama duka la vyakula ukauliza corn starch, watakupatia. Na lengo la kuweka corn starch si lazima, lakini lengo la kuweka ni kufanya icing sugar yako isigandane na isikauke unapohifadhi kwenye chombo. Ndio maana naweka corn starch, lakini si lazima. Kama huna, si lazima kutumia. Kama matumizi yako ya icing sugar unatumia muda huo. Na mahitaji itakuwa sukari ambayo nitatumia kifaa blender hii ya kusagia vitu vikavu. Kama una ile blender ndogo unaweza kutumia pia. Nitaweka sukari yangu katika blender. Nitaweka sukari yangu katika blender, na baada ya kuweka nitaenda kuisaga katika blender. Na unaposaga sukari yako hakikisha hautumii muda mrefu, kwa sababu sukari yako inaweza kuungua. So hakikisha unasaga taratibu mpaka upate icing sugar yako. Utakuwa unaipeleka taratibu mpaka upate icing sugar yako ambayo imekuwa poda. Nadhani mnaona utofauti, nimeanza kupata poda, na lengo la kusimamisha blender yangu ni kwamba isipate moto na hii icing ikachomeka. Nitaenda kuangalia kama mnavyoona imekuwa poda, lakini nataka iwe poda zaidi. So nitaenda tena kama sekunde 5 ama 10 na nitaangalia. Na kama mnavyoona icing sugar yangu imeshakuwa tayari, na hata nikiiona inaonekana imekuwa powder. So nitaitoa humu, kisha nitachanganya na corn starch. So nitaitoa, naweza tumia chombo kikubwa pia kama mnavyoona, nadhani ionekane vizuri. Kama mnavyoona icing sugar yangu imekuwa powder, na hii ndio icing sugar inayouzwa madukani, haina tofauti hata kidogo. Ndio hii icing sugar ambayo inatumika kurembea keki, icing sugar inayotumika kutengenezea kila kitu unachoona machoni ni icing sugar. Na nitachukua corn starch yangu nitachanganya. Nimesema corn starch si lazima, lakini kama icing sugar yako huitumii muda huo huo ni nzuri, kwa sababu inafanya icing sugar yako isigande na isishikane, lakini si lazima. Kama huna, unaweza kuendelea na procedure yangu ya mara kwanza na ukachukua icing sugar yako hii ukatengeneza buttercream, icing sugar, ama ukatengeneza fondant kwa ajili ya kurembea keki na ukawa umesave pesa yako. Ni hii recipe yetu ya leo, simple sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Caro's Kitchen. Kwa kama wewe ni mgeni, subscribe kisha gusa notification ama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapoposti. Na kama wewe ni mgeni, endelea kuangalia video zangu za nyuma, zina mafundisho mengi na utaenjoy. Asanteni sana.